Anabadilisha historia za watu. Yesu anabadilisha ndoa za watu. Yesu anaponya magonjwa sugu.
Amina, amina, amina. Amina.
Anaponya wenye mapepo. Anafungua viwete walioshindikana. Anafungua watu vipofu wasioona.
Yesu ni mzuri.
Anaponya watu, yani yule mtu aliyokatiwa tamaa, Yesu anamponya.
Yes.
Kwa nini Yesu tusimkubali? Tukimbali Yesu tutakula mema ya nchi.
Amen.
Yesu utakula mema ya nchi.
Yesu ni fundi Bwana.
Njoo kwa Yesu.
Ah.
Njoo kwa Yesu, fundi wa mafundi, ni seremala wa maseremala.
Yes. Yesu ndo fundi. Ndo mtaalamu.
Akiamua kukulanda na kulanda kweli kweli. Akiamua kuondoa, kama ulikuwa una dhambi ya uzinzi, anaiondoa kweli kweli. Una dhambi ya uasherati, anautoa kweli kweli. Una dhambi ya kwamba unaua watoto wa wengine, anaiondoa. Yesu anasamehe. Yesu anaweza, mtu wa Mungu.
Amen.
Pokea Yesu. Anasema mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Kwa sababu mema ya nchi lazima tuyale tukiwa hapa duniani. Na ukila mema ya nchi ukiwa duniani, ukishampokea na mbinguni lazima ulishi uzima wa milele.
Tunafaidi kote kote.
Maana lazima ule double double.
Yes.
Na lazima ukishampokea Yesu, lazima abadilishe kama ni historia ya maisha yako. Watajua tu fulani amebadilika kweli kweli.
Unakuwa mpya.
Yaani alikuwa maskini, lakini Mungu anapomuinua viwango vinapandishwa.
Unakuwa big boss.
Alikuwa anadharaulika, eleweki kwao, yupo shagarabaga, lakini Mungu anapomhekimisha, anahekimika, anakuwa yuko vizuri.
Dada karibu, mbona ondoka sasa?
Dada fulani alikuwa ni changu asioeleweka, lakini Mungu anapoingia kwenye maisha yake, leo ule uchangudoa unabadilika, anakuwa ni chombo cha Bwana.
Siende bwana. Siende, siende. Amen.